Wetu mgeni kwenye graduation, jisikie unyumbani, mazuri kujionea.
Karibu kipenzi chetu, wewe ndiye jembe letu, wewe ni mtu wa watu, karibu twakuambia.
Mkuu wa jeshi letu, kanali daima wetu, karibu shuleni kwetu, kijambo kushuhudia.
Baba, baba, baba huyo, baba, baba huyo,
Baba, baba huyo, baba, baba huyo, baba, baba huyo, baba, baba yetu we, baba huyo, baba.
baba daima we, baba daima we,
Baba, baba huyo, baba amependeza Allah, baba huyo, baba.
amependeza we. Pia tunakushukuru kwa kutotupa udhuru, Mola amekuamuru tujumuike pamoja.
Viongozi mbalimbali muliofika skuli, karibuni tafadhali, vipaji kujionea.
Baada ya utambulisho na huu karibisho, la leo singoje kesho, ndivyo tulivyoambiwa.
Leo tumekusanyika pamoja kushereheka, kwa mahafali kufika, vigelegele jamia.
Leo ni siku adhimu.
Walosema hatuwezi na waje kututazama, walosema hatuwezi na
Nzuri, tuwashangilie kidogo. Mbona makofi machache? Au mnataka ubwabwa tu? Haya, asante. Afande mgeni rasmi, baada ya kumaliza utenzi, ifuatayo ni risala ya wahitimu wa skuli ya sekondari. Msoma risala, karibu sana.
Ifuatayo ni risala ya wanafunzi wahitimu wa skuli za JKU sekondari na ufundi leo tarehe 25 Februari 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mkurugenzi wa idara ya uchumi na uzalishaji mali wa JKU Kanali Jabir Saleh Simba, mwalimu mkuu wa skuli za JKU, mwenyekiti kamati ya wazazi, wakuu wa maidara, vikosi na makambi, maafisa wakubwa, maafisa wadogo, ndugu walimu, ndugu wageni waalikwa, ndugu wanafunzi wenzangu, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kwa wazima na kuweza kukutana leo hii. Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu waliopo mbele yako, naomba kuchukua nafasi hii adhimu kutoa shukrani zetu za dhati kwako binafsi kwa kukubali kushirikiana nasi leo hii. Hii inaonyesha namna unapotoa uzito na kuthamini suala zima la utolewaji wa elimu katika skuli yetu. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, naomba nichukue na fursa hii kutoa maelezo mafupi kuhusu wanafunzi walio mbele yako ambao kwa siku ya leo kila mmoja uso wake umejaa bashasha ya kumaliza kidato cha 4 na kujikuta kuwa ni miongoni mwa waliofanikiwa kuendelea na masomo ya kidato cha 5 na cha 6. Hivyo kila mmoja amejawa na furaha isiyomithilika. Ndugu mgeni rasmi, walio mbele yako ni wanafunzi wa kidato cha 4 ambao kwa idadi yao ni wanafunzi 227, kati ya hao wanaume ni 111 na wanawake ni 116, ambapo ukiwatizama nyusoni mwao wamejaa bashasha na furaha kwa kuandika historia mpya ya kuhitimu kidato cha 4 na kujikuta wamefaulu vizuri kabisa. Leo hii na kuwapongeza kaka na dada zao nao kwa kukamilisha mafunzo yao ya ufundi ya miaka miwili ambao leo ni waalikwa walio mbele yako. Ndugu mgeni rasmi, sisi wanafunzi tunaomaliza masomo yetu leo hii hatuna budi kukuambia uwepo wetu hapa tangu kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 tumepata mafanikio mengi na makubwa. Kutokana na muda tutayataja machache tu leo hii. Ndugu mgeni rasmi, sisi wanafunzi tunaomaliza masomo yetu leo hii hatuna budi kukuambia Uwepo wetu wa hapa tangu kidato cha kwanza hadi kidato cha nne tumepata mafanikio mengi na makubwa. Kutokana na muda tutataja machache tu leo hii. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio tuliyopata ni kukua na kuongezeka uwezo wetu kitaalamu. Ni kweli kuwa uwepo wa walimu bora na uongozi imara wa mwalimu mkuu na wasaidizi wake imekuwa sababu ya shule yetu kushika nafasi nzuri katika matokeo ya mtihani ya wilaya, mkoa na taifa kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, kiujumla kuwepo kwetu hapa tumepata maarifa stahiki ambayo tunapaswa kuwa nayo na tunatumai yatatusaidia sana katika kupambana na changamoto mbalimbali za maisha zilipo katika jamii. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio mengine ni kuwa wanafunzi wenzetu waliotangulia kusoma hapa ambao wengi wao walikuwa maskari wakiwemo wa KMKM, KVZ, KZU na JKU wenyewe, wengine hivi sasa baada ya kuendelea na kumaliza masomo yao hivi sasa na wao wamekuwa walimu askari. Hao wanasaidia na kuendelea kutoa elimu waliopata hapa, na baadhi ya maaskari hao wamekuwa wataalamu wa fani nyingine kama udaktari katika vikosi vyao. Nasi tunaendelea kwenda kuwa kama wao. Ndugu mgeni rasmi, sisi wanafunzi hatuachi kuwasifu na kuombea dua walimu wetu juu ya namna walivyofanikisha kuturekebisha na kutuweka sawa kimaadili na kitabia kulingana na mila na utamaduni wetu, na haya ndiyo haswa yanayofanya wazazi walio wengi wang'ang'anie na wafukuzie kuwaleta watoto wao hapa skulini petu. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na dhamira safi na uhusiano mzuri uliopo baina ya Jeshi la Kujenga Uchumi, limekuwa likisaidia serikali katika kusomesha wanafunzi bure kutoka Wizara ya Elimu. Hii ni kutokana na Wizara ya Elimu kuridhishwa na jitihada zinazofanywa na skuli za JKU. Kutokana na kuridhishwa huko, wizara imekuwa ikileta wanafunzi wake darasa moja, wanafunzi wa darasa maalum ambao hutakiwa wasomeshwe masomo ya science, na kuanzia mwaka 2021 wizara imewapangia wasomeshwe masomo ya biashara na ufundi. Hivyo sisi wanafunzi tunalipongeza Jeshi la Kujenga Uchumi kwa moyo huu na kukubali kuwasomesha wengine bure kama skuli nyingine za sekondari. Ndugu mgeni rasmi, mbali na mafanikio hayo, kuna changamoto inayoikabili skuli yetu ambayo imekuwa kero kwa wanafunzi ni kutokuwepo kwa dahalia. Kwa hiyo wakati wa kambi wanafunzi hulazimika kulala katika kumbi na madarasa. Ndugu mgeni rasmi, skuli imekuwa na changamoto ya usafiri. Kwa hiyo kwa wanafunzi wanaotokea sehemu za mbali kuchelewa kufika skuli. Pia mgeni rasmi, katika suala hilo la usafiri katika magari ya abiria tumekuwa tukipata tabu tunapopanda magari hayo. Hii ni kwa sababu eti tunalipa nauli ndogo, hivyo makondo hutusumbua na kutunyanyasa katika gari zao. Hivyo tunaiomba Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali iingilie kati swala hili. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na mapenzi makubwa tulionayo, tunatoa pongezi zetu za dhati kwa Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar linaloongozwa na Afande Kanali Makame Abdalla Daima kwa kuendelea kuliongoza jeshi hili kwa uweledi wa hali ya juu. Hili ni kwa vile wanaokufahamu wanajua kwamba wewe uko imara na unaweza. Ndugu mgeni rasmi, wahitimu wa skuli za JKU tunampongeza Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kuendelea kuiongoza Serikali ya Mapinduzi Zanzibar huku akidumisha amani, utulivu na mashirikiano. Tutakuwa hatuna shukrani tusipotoa pongezi na shukrani za dhati kwa walimu wetu, hususan waliotufundisha kidato cha kwanza, kidato cha pili, kidato cha tatu na kidato cha nne, pamoja na watumishi wote wa JKU na maidara yake kwa kufanikisha malengo kwa asilimia kubwa katika nyanja ya elimu. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuhitimisha, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa nyoyo za imani kwa kuweza kushirikiana kikamilifu mwanzo hadi mwisho hadi kuweza kufaulu kwa kiwango cha 100%. Asanteni. Mungu zibariki skuli za JKU, Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania. Asante sana kwa kunisikiliza.
Nami nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uhai tukaweza kukutana katika sherehe yetu hii ya kuwapongeza na kuwaaga watoto wetu wa kidato cha nne ambapo wamemaliza masomo yao kwa utii, lakini pia tuwapongeze kwa ujio wao kwa sababu hii shughuli pasi na wao isingeweza kufanyika. Lakini kipekee pia tuipongeze ofisi Pamoja na uongozi mzima kwa kuliona hili kuweza kuwatayarishia watoto sherehe hii fupi ili na wao waweze kujihisi, kwa sababu mcheza kwao huwa anatunzwa. Nije moja kwa moja kwa ndugu wahitimu ama wanafunzi wetu wapendwa, safari bado inaendelea. Tunaendelea kupiga hatua katika mustakabali wa kwenda kukamilisha malengo yetu. Kwa hiyo spirit ile ile ambayo tulitokana nayo tukiwa katika kipindi chote cha kujifunza masomo yetu kutoka form 1 mpaka form 4, tukaendeleze nidhamu tukiwa tunajua huu ndo msingi wa kukamilisha malengo yetu. Tukaendeleze nidhamu tukiwa tunajua haya ni matarajio ya kufikia hatima zetu. Pasi na nidhamu hatutoweza kufikia pahala popote. Tunawaomba sana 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 tukaache yale yote ambayo yatatutoa katika malengo. Vishawishi vingi sana sana. Sisi tunachotakiwa tu focus katika malengo. Tunatakiwa tuwe na ukinaifu. Pasi na kinaa tutakuwa tuna utamani ambao mwisho wa siku utatupeleka pabaya.
Awali skuli ilianza na masomo yetu ya kawaida ukitoa physics na kemia kutokana na kutokuwepo kwa maabara kwa wakati ule. Kwa kuwa mpango wa muda mrefu wa skuli ulielekeza kuingia masomo hayo kwa awamu, mnamo mwaka 2012 maabara ilikamilika, hivyo kuifanya skuli kuwa na masomo yote ya sekondari. Awamu ya nne, mpango wa skuli unahusika na uzalishaji, unahusika na ulianzisha mkondo wa masomo ya biashara na kompyuta, na katika mwaka 2014 masomo hayo yalianza kufundishwa kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza. Awamu ya tano, mpango wa maendeleo ya skuli ulihusisha kuingiza masomo ya ufundi ya sekondari ili skuli iwe na mkondo mwingine wa wanafunzi wa ufundi. Mpango huu umetekelezwa rasmi kuanzia mwaka 2021 na wanafunzi ndio leo hii wamemaliza kidato cha nne. Skuli imesajiliwa rasmi na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar na Kituo cha Mitihani ya Taifa chini ya Baraza la Mitihani la Taifa la Tanzania ikiwa na namba S mkwaju 4644 na pia 4644 kwa wanafunzi wa kawaida na wale wa faraha. Fandi mgeni rasmi na ndugu wazazi wenzetu, skuli ya sekondari ilipoanza ilikuwa ikitumia majengo ya zamani ya chini ya skuli ya ufundi, mbali na haya mnayoyaona ambayo yapo bavuni mwetu. Kwa wakati wa jioni mnamo tarehe 27 Aprili 2011 ilihamia katika jengo lake la vyumba vinne ambalo lilijengwa kutokana na fedha ya ada ya wanafunzi. Mwitikio wa wananchi umefanya uongozi wa skuli ya JKU kwa jumla kuanzisha ujenzi wa jengo la ghorofa tatu ambalo liliwezesha JKU kujiweka mahali pake pa kisheria na mahali pake pa kisheria malezi ya vijana na malezi ya vijana. Jengo hilo lilizinduliwa rasmi tarehe 4 Januari 2019 wakati sherehe za Mapinduzi. Jengo hilo limetimia kiskuli kwa kuwa na kila aina ya huduma kwa ajili ya walimu na wanafunzi na utoaji wa huduma za kielimu. Afande mgeni rasmi na ndugu wazazi wenzetu, skuli ya sekondari imesajiliwa na ofisi ya mrajisi wa elimu kama skuli binafsi ambayo inatoa huduma ya elimu kwa malipo kwa utaratibu wa prepaid. Hata hivyo, skuli ina mkataba Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kupokea wanafunzi 50 kila mwaka kama darasa maalum la sayansi na ufundi. Hata hivyo, kwa mwaka wa pili WEMA wametupatia wanafunzi 50 wa mchipuo wa biashara na ufundi. Wanafunzi wa darasa hili wanapata huduma zinazotolewa Wizara ya Elimu kwa wanafunzi wa skuli za serikali. Wanafunzi hawa hupatiwa mchango wa elimu bure na mgao wa vitabu na vifaa vya maabara kila wizara inapofanya mgao. Aidha, kwa sababu ya mkataba huo, wizara imetupatia viti na meza ambazo zimekuwa zikitolewa kwa ajili ya skuli za serikali. Afande mgeni rasmi, maendeleo ya kielimu kwa skuli yetu ni mazuri, kwani sisi Tukiwemo katika ile mialiko ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar wa kwenda Ikulu kwa skuli zilizotoa wanafunzi waliopata daraja la kwanza kwa mitihani ya taifa ya kidato cha nne. Skuli yetu imekuwa katika daraja na nzuri sana, imekuwa katika daraja la nzuri sana linalotolewa na NECTA katika mgawanyiko wa skuli zote za Tanzania. Aidha, kwa tathmini yetu ni skuli ya kwanza kwa Zanzibar iliyopasisha wanafunzi wengi kwa daraja la kwanza hadi la tatu, ambapo kwa jumla tumefaulisha wanafunzi wetu 225 kati ya 227 na mmoja hakufanya mitihani kwa sababu ya ugonjwa. Kutokana na hali hiyo, skuli imekuwa ikigombaniwa sana na wazazi katika usajili wa watoto wao. Mwaka huu tulipanga tusajili madarasa matano kupitia usajili, lakini kwa sababu ya wingi wa maombi na kufaulu vizuri wanafunzi tuliowasajili, tumesajili madarasa 6 yenye wanafunzi kiwango cha michipuo zaidi ya 80, ambao wote hao wameamua kubaki skuli hapa licha ya kuteuliwa kujiunga na skuli za serikali ambapo huko wanasoma bure. Kwani mgeni rasmi, wanafunzi waliomaliza leo walianza kidato cha kwanza wakiwa 341 na kufikia mwanzoni mwa kuingia kwao kidato cha nne hapa tarehe 3 Januari 2024.
Asante sana, kibunda tumekiona. Sasa nyinyi form 4 wapya baadaye. Haya, asante sana. Panel ya sanaa. Panel ya sanaa ni Mwalimu Abubakar Hassan Chum. Asante sana. Panel inayofuata. Asante. Panel inayofuata ni panel ya biashara. Panel ya biashara ni Mwalimu Rashid Zamir Pande. Asante mwalimu. Na panel ya mwisho ni panel ya sayansi ya ufundi. Panel ya sayansi ya ufundi ni Mwalimu Mikidadi Hamza Juma. Sasa tunakuja kwa wanafunzi na tunaanza na mwanafunzi ambaye amefanya vizuri zaidi kwa upande wa matokeo ya kidato cha nne ambaye ni mwanafunzi Hamis Mohamed Suleiman. Form 4 mpya jipange. Kwa wanafunzi waliofanya vizuri kwa upande wa sayansi, sanaa, lugha, biashara na sayansi ya ufundi. Tunaanza na masomo ya sayansi. Masomo ya sayansi, mwanafunzi aliyefanya vizuri zaidi ni mwanafunzi Hamis Mohamed Suleiman. Kwa upande wa sanaa, mwanafunzi aliyefanya vizuri zaidi ni mwanafunzi Mathna Ramadhan Haji. Upande wa lugha, mwanafunzi aliyefanya vizuri zaidi ni mwanafunzi Mariam Khatib Tahir. Asante. Kwa upande wa biashara, mwanafunzi aliyefanya vizuri zaidi ni mwanafunzi Ayman Hamza Haji.
Mwanafunzi aliyefanya vizuri ni mwanafunzi Shabir Saidi Kombe.
Kwanza sina budi kuchukua nafasi hii kutuma shukrani zangu za dhati kabisa kwa Mwenyezi Mungu Mola muumba wa mbingu na ardhi kwa kutuwezesha kukutana hapa saa hizi sote tukiwa wazima wenye furaha nyingi na bashasha tele. Pili, nachukua nafasi hii vile vile kupeleka sala na salamu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa muongozo wake na hikma zake, na vile vile kutuagiza kwamba au kutuambia kutafuta elimu ni fardhi kwa kila Muislamu mwanamke na mwanamme, na akatuagiza tutafute elimu japokuwa China. Huo ni msisitizo ambao ameweka katika swala zima la kusoma na kujifunza. Jambo la tatu, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Afande Kanali Makame Abdallah Daima kwa kuniagiza rasmi kwamba nije nimwakilishe katika shughuli hii. Mkuu mpaka majuzi alikuwa na azma kwamba aje mwenyewe mahala hapa ili kuungana na sisi kama kawaida yake katika shughuli kama hii. Hata hivyo, amepata safari ya nje ya nchi, yeye na viongozi wengine wamekwenda nje ya nchi. Kwa maana hiyo akasema, kwa sababu ilikuwa ameshajipanga tayari na haikuwa rahisi kutafuta mtu mwingine, aliniagiza moja kwa moja nije nimwakilishe katika shughuli hii ya leo. Kwa hivyo haya ambayo nitasema hivi sasa hivi yote ni maneno yake yeye. Kwa hivyo nitaongea au nitasoma kile ambacho ameniambia nije nikisome hapa kwa niaba yake yeye. Kwa hivyo naanza kusoma nasaha za mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi kwa wanafunzi waliomaliza skuli ya sekondari ya JKU mkupuo wa 17 wa skuli ya sekondari kwa mwaka 24, leo tarehe 25 Februari 2025. Nikianza kwanza kama alivyoandika mwenyewe, amemwita mwalimu mkuu wa skuli ya JKU, akaita vile vile mwenyekiti wa kamati ya skuli pamoja na wajumbe wake, ambapo kwa hapa ninawaona takriban kama wapo watatu hivi, wako Sheikh Hamisi, Bi Mariam na Bi Wahida, wako hapa kuungana sisi katika shughuli hii. Vile vile maafisa wa juu wa Jeshi la Kujenga Uchumi pamoja na maafisa wa chini, maafisa wateule, watumishi, raia wote waliopo hapa katika nyadhifa mbalimbali, NCOs wa juu na chini, wapiganaji, wanafunzi wetu wapendwa, wahitimu, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ambayo hii ni ya pili iliyoandikwa katika risala hii. Mkuu anasema kwanza anaomba kuchukua nafasi hii vile vile kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa dhati kabisa kwa kujalia siku yetu hii ya leo na akaifanya elimu kwamba ni sehemu ya mafanikio ya mwanadamu iwapo ataisoma vizuri na akaitumia, na akaifanya elimu hiyo vile vile kuwa ni ufunguo wa mafanikio hapa duniani na akhera. Akatuambia kwamba anayetaka dunia asome, anayetaka akhera vile vile asome. Pili, akamsalia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika taarifa hii. Alafu akasema napenda kuchukua nafasi hii kushukuru uongozi wa skuli za JKU pamoja na kamati ya wazazi wa skuli yetu ya sekondari kwa kuniona mimi kuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya kuthamini elimu kwa kuwazawadia walimu wetu na watoto wetu hawa ambao wameing'arisha skuli yetu hii kwa mara nyingine tena. Lazima niseme kuwa katika kufikia maamuzi haya walikupitieni wengi katika mawazo yenu, lakini mwisho wa wote hao mliniona mimi mkuu wa JKU ni mzuri zaidi kwa hafla hii. Nawashukuruni sana kwa takrima hii, na kweli Mola pekee ndiye atakayewalipa kwa hili. Dua hii ni ya mkuu, anaombea wale ambao wamempendekeza yeye kuja kufanya shughuli hii. Sasa naomba nianze kutoa nasaha zangu fupi kwa hadhara hii ya walimu na wanafunzi kwa kusema kuwa mafanikio katika elimu yana nguzo tatu Na wengine wanasema nguzo nne. Nguzo hizo ni wazazi, walimu, wanafunzi na mazingira. Hapa mbele yangu naziona nguzo tatu zipo. Nguzo ya wazazi inawakilishwa na wazazi mmoja mmoja kwa kila mwanafunzi nyumbani, lakini kwa pamoja inawakilishwa na kamati ya wazazi. Wazazi au mzazi ana nafasi kubwa sana na muhimu katika maendeleo na mafanikio ya mwanafunzi yoyote awaye. Mwanafunzi wetu au wanafunzi wetu hawa bado ni wadogo, hata kama amehitimu ngazi ya kati ya elimu yao. Kikawaida karibu theluthi mbili ya siku yao kuwepo chini ya wazazi wao na theluthi moja au zaidi kidogo huwa chini ya walimu. Wazazi wana wajibu wa kuhakikisha watoto wao wanajiandaa mapema kwa kwenda skuli na wako salama katika safari zao hizo hadi wanaporudi nyumbani, ambapo hapo wanalazimika kuelewa walichokisoma, wanachotakiwa kuja kukifanya nyumbani na hakikisha wanakifanya ipasavyo. Wazazi ni lazima wajiulize iwapo wataona watoto wao wamerudi nyumbani siku zote bila kazi za nyumbani au hakuna aliloliandika katika madaftari yao. Mzazi ni lazima ahakikishe ana nambari ya simu ya mwalimu wa darasa wa mtoto wake, ili chochote anachokibaini chenye kutia mashaka awasiliane na mwalimu haraka. Wazazi wanapofanya haya wanakuwa wanatimiza wajibu wao kama wazazi katika maendeleo ya watoto wetu. Walimu, kwa upande wenu muna jukumu kubwa zaidi la kielimu katika makuzi ya wanafunzi wetu. Skuli ni chombo mojawapo cha kumtengeneza mtoto kuwa mwanajamii, yani socialization, sawa na familia ya mtoto katika jamii kubwa. Mwalimu ni mzazi wa pili wa mwanafunzi ambaye una nafasi ya kumtengeneza mwanajamii huyu mpya, kumwelekeza katika katika uteuzi wa fani au kada fulani, kumfinyanga vipi awe au atamani kuwa huko mbele, kumjenga uzalendo wake na hali nyingine kadhaa. Kwa ujumla, nafasi ya mwalimu kwa mwanafunzi ni kubwa sana katika ustawi wake na mustakabala wa taifa kwa ujumla. Mwalimu, unapaswa uelewe kuwa wewe ni kioo cha mwanafunzi wako, hivyo utendacho tegemea kwa mwanafunzi wako yuko nyuma yako kukitenda. Walimu, tufanye vizuri, tuishi vizuri na tuwe wenye tabia nzuri, ili kazi yetu iwe rahisi kwa watoto hawa kuwa nzuri, kuwa wazuri. Wanafunzi wetu, nyinyi mmepitia katika wakati wa mabadiliko hivi sasa na kutoka utoto kuingia katika ujana. Pamoja na mabadiliko hayo, nyinyi kwa sasa kiakili si wadogo tena kwa hapa mkofikia na jamii ilivyo hivi sasa. Teknolojia imeifanya jamii na dunia kuwa kwa ujumla kuwa ndogo sana. Mwanafunzi wetu wa leo, munaona na kutumia vitu ambavyo baba na mama zenu walipokuwa na umri kama wenu hawakuviona au kuvitumia. Kwa sababu hiyo, jukumu lenu kubwa kwa sasa katika kufanikisha elimu yenu ni kuwa wasikivu kwa wazazi na walimu wenu, kujitoa kwa ajili ya kusoma, kujiepusha na yale ambayo kwa sasa hayatakusaidieni chochote katika maisha yenu, mbali na kukuhujumuni kimwili, kiakili na kisaikolojia. Kukubali tabia, ratiba za maisha yenu ya kielimu mtazopangiwa na wazazi na walimu wenu huko mwendako, kufanya mambo mengine ya kijamii mazuri, yaliyo mazuri kwa tahadhari, ili msije kuhadaiwa na watu waovu na kuingizwa katika unyanyasaji wa aina yoyote. Ama kwa upande wa mazingira ya kusomea, pia skuli yetu ya JKU haiko nyuma, kwani inayo mazingira mazuri na bora ya kufundishia na kujifunzia. Kama mnavyojionea, tunayo majengo mazuri, mazingira mazuri yenye miti na bustani za kuvutia, madarasa ya kutosha na maabara, maktaba nzuri na zenye vitabu vinavyoendana na muhtasari, huduma nzuri za maji na vyoo, usalama wa wanafunzi na ulinzi wa walinzi pamoja na kamera. Aidha, skuli na huduma za mtandao kwa walimu ili waweze kufanikisha utoaji wa elimu kwa njia za kisasa. Hivi karibuni nimejulishwa kuwa skuli imenunua smart boards 3 ili kuwafunzeni kwa mitandao na kivitendo zaidi. Baada ya nasaha hizo, sasa naomba nijielekeze katika kuwapongeza wanafunzi wetu wote. Nawapongezeni sana kwa kuimarisha skuli yetu, kwa kuifanya kwa miongoni mwa skuli bora zinazofaulisha kwa kiwango cha juu.
ambapo wanafunzi wote 227 waliofanya mitihani ya taifa wamefaulu. Nimesema hivi kwa sababu hata wale wawili waliopata division 4 bado wanaweza kuendelea kama wenzi wao wakichagua tu baadhi ya maeneo ya kwenda mbele. Kwa mwaka 2024 tumefanikiwa kupata division 1 70, division 2 94 na division 3 61 na division 4 2 tu. Nadhani wazazi, walimu na watoto hao wote wanastahili pongezi kwa nafasi zao. Wazazi wa kuwajibika kwao kama wazazi kwa kuwapatia watoto huduma wanazostahili, kuwawezesha na kuwekea mazingira bora ya kudurusu na kujifunza walipokuwa nyumbani. Walimu wao tuwapongeza zaidi kwa kuwafundisha watoto hao ipasavyo, kuwajengea uwezo wa kufikia hatua hiyo, pamoja na mazingira rafiki ya kujifunza kwa wakati wote. Watoto wao tuwapongeze kwa kuwa watii na wasikivu katika kujifunza kwao, sambamba na kuongeza juhudi ili wafikishe hapa. Si vibaya kwa hapa kuchukua nafasi hii kuwataka wanafunzi kwenda kuwakumbusha wazazi wao kuwa skuli yetu kwa sasa ina kidato cha 5 na cha 6. Hivyo wanafunzi nyinyi sio ni sababu ya kutoombea kuendelea hapa hapa badala ya kuwapeleka kwenye skuli nyingine. Mwalimu mkuu ameniambia kuwa ametoa udhamini wa masomo kwa maana ya scholarships kwa wanafunzi kwa 100% kwa wale wanafunzi wa division 1 ya pointi 7 na scholarship ya 50% kwa wale wa division 1 ya pointi 8 na pointi 9. Fursa hii tumieni na msiwache ikiwapita hivi hivi. Pongezi kubwa zaidi ziende kwa uongozi wa skuli na kamati ya wazazi kwa uratibu wao na usimamizi wa pande hizo zote ambao wamefanikisha hili. Mimi naombeeni kwa Mola kwa muendelee kuwa na mshikamano wetu huo pamoja na maono ya busara na maendeleo ambayo yataendelea kuwaletea mafanikio katika skuli yetu. Kabla ya kukamilisha nasaha zangu hizi fupi, nataka kuchukua nafasi hii kutoa maagizo kwa uongozi wa skuli na kamati kuimarisha mikakati yenu ambayo itaondoa kabisa ufaulu wa Division 4 na kuendelea kupunguza Division 3 hadi kubakia Division 1 na 2 ndani ya kipindi cha miaka mitatu ijayo. Nasema hivi kwa sababu nimefahamishwa kwa skuli mnafanya usaili na mnachukua vijana wanafunzi kwenye ufaulu wa C na kuendelea. Mwaka huu nimejulishwa kwa mmeteua zaidi ya 80% ya wanafunzi ambao wana sifa ya kwenda hata michipuo. Kwa sababu hiyo, watu hawa baada ya miaka 4 sio ni sawa kubakia Division 3 hapa skulini petu. Mwisho, naomba kutoa nafasi hii kwa shukrani nyote kwa mwaliko huu na waahidi utayari wangu wa kuwa pamoja nanyi wakati wote mtakaponihitaji kwa harakati hizi za kielimu na kimaendeleo. Naomba vile vile kuchukua nafasi hii ya ziada kutoa maelezo au majibu ya yale maombi mawili ya wanafunzi katika risala iliyosoma hapa ambayo ilihusiana na suala la dakhalia na suala la usafiri. Suala la dakhalia, bahati nzuri nadhani mwaka jana alipokuja Mheshimiwa Rais pale makao makuu kuongea na watumishi wa JKU, alipewa ombi na skuli la mambo mawili atusaidie, na bahati mambo haya yote mawili Mheshimiwa Rais aliyakubali. Suala la mwanzo lilikuwa ni kuturuhusu kujenga dakhalia na serikali igharamie jambo hilo. Mheshimiwa Rais alikubali ombi hilo na akatoa maelekezo tume ya mipango kwamba tupatiwe bajeti jambo hilo, na mwaka jana tumeingiziwa bilioni 1 na milioni 500 ili kuanza ujenzi wa dakhalia. Kwa hiyo kama mmekwenda kule juu ya uwanja kule upande wa juu palikuwa na migomba pale, tayari pameshasafishwa kwa ajili ya kuanza ujenzi wa dakhalia. Kwa hivyo inshallah nadhani kwa watakuja mwakani na kuendelea wanaweza kunufaika na jengo hili. Kutakuwa na jengo la ghorofa 5 plus ground floor kwa ajili ya kuishi wanafunzi 840 kwa wakati mmoja inshallah. Alafu jambo la pili, swala la usafiri. Hili tumesema sisi kama JKU kwa sasa hivi, kwa sababu ya taratibu za manunuzi si rahisi sana kuweza kulifanyia kazi yani. Lakini tumekubaliana tutafanya mazungumzo na kampuni moja ya ujenzi ya usafiri yani, ili kutupatia mabasi kwa ajili ya kusafirisha wanafunzi. Kwa tegemea na hilo vile vile litafanyiwa kazi ndani ya muda mfupi unaokuja hapo mbele. Nadhani haya ninasema niseme kabisa kabisa, Ili tujue kwamba tumechukua yale mliyoomba. Na bahati nzuri vile vile katika vikao vyetu vya wazazi wa form 2 na form 4 kwa pamoja na form 1 na form 3 kwa pamoja, ombi hili lilikuja na tuliwaahidi watafanyia kazi yote kwa pamoja. Kwa hivyo hiyo nadhani ni ahadi ya Mheshimiwa Rais, na tayari kazi imeshaanza kwa upande wa dakhalia, na upande wa usafiri kazi itaanza baada ya muda si mrefu sana. Mwisho namalizia kwa kumwomba Mola wetu wabariki vijana wetu hawa waliofanikiwa hivi leo, na walinde na macho mabaya, na wajalie wenye mafanikio katika safari hii ya kielimu hadi wafikie ngazi ya juu kabisa ya kielimu. Pia namwomba Allah awalipe kheri walimu wetu waliochangia katika mafanikio haya, sambamba na wazazi wengine wote ambao kwa njia moja au nyingine wamekuwa sababu ya haya. Nashukuru nyote kwa kunisikiliza. Allah azibariki skuli za JKU, Allah aibariki Zanzibar, Allah aibariki Tanzania, Allah awabarikini nyote, na nashukuru sana kwa kunisikiliza.
Napenda kuwapongeza wanafunzi waliofanikiwa kumaliza masomo yao mwaka 2024 katika skuli yetu ya sekondari ya JKU. Nawapa hongera, alhamdulillahi rabbil alamin. Pili, nawapongeza kwa kile ambacho walichokipata. Tuamini kuwa hicho tulichokipata ni kadari ya Allah. Tayari eh? Tumetumia nguvu, lakini Allah ana kadari zake, kila mmoja kampa kwa mujibu alivyotaka. Tusisikitike wala tusihuzunike. Tayari eh? Kuna wengine hawakupata hicho ambacho mmekipata nyie, si ndio? Lakini sisi tushukuru kwa sababu tumepata vitu vizuri. Mwenyezi Mungu akatuwezesha tunaweza kuendelea na maisha yetu ya elimu, si ndio? Kuna wengine wana zero. Lakini kubwa zaidi, hizi jitihada hazikuwa zenu peke yenu. Pongezi za dhati zinakwenda kwa walimu na uongozi mzima wa skuli hii kwa jitihada zao kubwa walizozifanya. Tayari mikiki mikiki, bakora, lakini leo mnafanya nini? Mmefurahi, wengine wamevaa sare hapo. Kwa sababu gani? Mambo mazuri kubwa. Tunataka nyinyi muwe mabalozi kuitangaza skuli yetu hii ya JKU, na waliopata ofa, naomba ofa hii muitumie ya kuendelea hapa kidato cha tano. Mshasikia watoto? Wazee wenu tushawaambia, na nyinyi tunazidi kukusisitizeni kama mmeshapata ofa ya 100% muje muitumie bure hiyo. Waliopata ofa ya 50% muje muitumie, muingie hapa ili muiendeleze jina la JKU. Lakini nitakuwa mwizi wa fadhila ikiwa sitotoa shukrani zangu za dhati kwa